Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao Yanga watakwenda kuufanya katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mwezi huu wa 12 tarehe 15 na litafungwa mwezi Januari tarehe 16 mwaka 2024. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga Sports Club tayari kupitia Engineer Hersi Said ameweza kufanya yake kuweza kufanya umafia. Hii ni kutokana na mapendekezo ambayo ameweza kutolewa na kocha mkuu raia wa Argentina Miguel Gamondi, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wanashiriki michuano mipya ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga wanatetea taji lao la ligi kuu ya NBC, na Yanga Sports Club wanakwenda kulitetea taji lao la kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo tunashuhudia kikosi chao kwa sasa kinaonekana kutokuwa na uwanja mpana kwa kocha kuweza kuchagua wachezaji kucheza. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu ameweza kutoa mapendekezo maeneo ambayo anataka afanyiwe usajili katika dirisha hili dogo la usajili ili Yanga Sports Club waweze kuwa bora kwa kila timu ambayo wataweza kushindana nayo. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga katika hili dirisha dogo la usajili, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri katika misimu ambayo wanaitumikia Yanga, basi hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Yanga, unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani? Tuambie hapo katika eneo la comment. Fahamu Yanga Sports Club itakwenda kuwatema mastaa wa kigeni kama ifuatavyo. Gift Fred, beki wa katikati ambaye alisajiliwa akitokea Uganda, atakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili. Hafiz Konkoni naye pia ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akitokea Ghana, lakini ameshindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumtema katika dirisha dogo la usajili. Bila kusahau Mailatle Makudubela, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Skudu, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika hili dirisha dogo la usajili. Na Jesus Ducapel Moloko AK47 naye ni mchezaji wa kigeni ambaye Yanga wanakwenda kumtema katika dirisha dogo la usajili. Lakini tukija katika orodha ya wachezaji wa kizawa ambao Yanga wanakwenda kuwatema, basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Crispin Ngushi ambaye ameshindwa kuonyesha makeke ndani ya kikosi cha Yanga, na za ndani kabisa ni kwamba Ngushi anakwenda kuondoka katika kikosi cha Yanga, bila kumsahau Faridi Musa Maliki Shah, mchezaji ambaye tunaona kwa sasa hapati nafasi ya kucheza, naye pia anahusishwa kutemwa katika dirisha hili dogo la usajili. Tena Azam ndio anahusishwa kumsajili kama Yanga wakienda kumwacha katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini tukirudi kwa mchezaji mwingine ambaye za ndani kabisa ni kwamba aridhishwi na maisha ya Yanga Sports Club ni Nickson Kibabage ambaye kwa sasa anakwambia kazini kwake kuna kazi, ni kutokana na ubora wa Yao Otoula. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameomba kuondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wageni na wazao ambao Yanga watakwenda kuacha. Sasa turudi katika yale maeneo ambayo kocha ameweza kutoa mapendekezo yaweze kufanyiwa usajili katika dirisha hili dogo la usajili. Kupitia Miguel Gamondi ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umletee kiungo mmoja wa kazi wa kuweza kumsaidia Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho ndiye anaonekana kuwa muhimili mkubwa wa kikosi cha Yanga. Kama atakosekana, basi huenda ikawa ni shida kwa mfumo wa Gamondi. Kwa hiyo Gamondi ameomba aletee kiungo mmoja mkabaji ambaye atakuwa na kazi ya kuchafua kama Khalid Aucho. Lakini ameomba kuletewa mawinga wawili ambao watakuwa bora zaidi, wataweza kuifanya Yanga kuweza kucheza, kwa sababu ukiangalia kocha huyu kwa sasa analazimika kutumia viungo katika eneo la mawinga, yani eneo namba 7 anamtumia Stephane Aziz Ki sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo ameomba aletewe viungo mawinga washambuliaji ambao watakwenda kuwa bora zaidi ya Jesus Ducapel Moloko Na wakina Farid Mussa na Mahlatse Makudubeda Skudu. Lakini ameomba kuletewa mshambuliaji mmoja ambaye atakuwa hatari, mshambuliaji ambaye atakuwa na uwezo wa kufumania nyavu. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo ambayo kocha ameomba afanyiwe marekebisho katika dirisha dogo la usajili. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, unao nafasi ya kwenda eneo la comment katika maeneo ambayo kocha ameomba afanyiwe usajili. Je, ni mchezaji gani unatamani kumuona akisajiliwa katika kikosi cha Yanga? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.